Uhali gani mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaRadio na East Africa TV. Mimi ni Ismail Kawambwa. Nikukumbushe tu, ili kupata taarifa zetu mapema zaidi, basi unapaswa kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele kwa jina la EastAfricaRadio na East Africa TV. Pia usisahau kulike na kucomment kupitia YouTube channel yetu. Leo tunaenda kuangazia taarifa kutoka kusini mwa bara la Afrika, ambapo rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, maarufu kwa jina la utani The Crocodile, ambaye aliingia madarakani mwishoni mwa mwaka 2017 mara baada ya kuenguliwa baba wa taifa hilo, pia ni baba yake kisiasa tukumbuke, hayati Mzee Robert Mugabe. Hii leo Rais Mnangagwa amesaini sheria inayozuia wanafunzi wa kike nchini humo kukatisha masomo yao pindi wanapopata ujauzito. Hatua hii imekuja baada ya uwepo wa ugumu kwa wasichana nchini humo kuendelea na masomo wanapopata ujauzito, lakini sheria hii itaenda kuwalinda. Tangu kuibuka kwa janga la ugonjwa wa virusi vya korona, nchi nyingi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara limeshuhudia idadi kubwa ya wanafunzi wa kike wakipata ujauzito. Hii ni kwa sababu yapata miezi 3 mpaka 5 hivi, shule nyingi zilifungwa kwa nchi nyingi tofauti. Kwa hiyo hali hii ikawa ni hatari zaidi kwa wasichana kuweza kupata ujauzito. Hali hii huenda ingekuwa tishio kwa wasichana wengi nchini Zimbabwe kukosa masomo yao kabla ya kuidhinishwa kwa sheria hii ambayo inakomesha matumizi ya bakora kwa lengo la kuwaadhibu wasichana wajawazito wawapo shuleni. Sheria hii imekuwa na uungwaji mkono wa watu wengi wakidai inatoa nafasi sawa kwa wanafunzi wa kike na wa kiume kuweza kumaliza masomo na kutimiza ndoto zao pasi na vikwazo vyovyote vya unyanyasaji wa kijinsia. Na hapa ndipo ambapo tunaweka nukta kwa habari hii kutoka nchi ya Zimbabwe ambayo zamani ilikuwa inatambulika kama Northern Rhodesia. Mimi ni Ismail Kawambwa, nikukumbushe tu, ili kupata taarifa zetu mapema zaidi, basi unapaswa kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele kupitia YouTube channel ya EastAfricaRadio na East Africa TV. Pia unaweza ukalike na kucomment kwa habari yoyote itakayokugusa. Mimi ni Ismail Kawambwa.